Moja ya kiu kubwa kwa watu wengi sana huwa ni kufahamu kipi kinaweza kuwa kitu cha kumfanya mwanadamu akaweza kuwa na mafanikio makubwa zaidi kwenye maisha yake. Mafanikio ya ukweli kabisa kwenye chochote kile ambacho mwanadamu anafanya. Na somo la leo linakwenda moja kwa moja ku address issue hiyo. Tunakwenda moja kwa moja kugusia jambo hilo na kuangalia nini ambacho kinaweza kikamsaidia mwanadamu kufanikiwa bila kikwazo au bila vikwazo vyovyote vile. Na jambo lenyewe ni tabia zetu. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya tabia na mafanikio yetu. Karibu sana tuchambue kwa undani kidogo, tuangalie. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Jambo muhimu sana ambalo litakufanya uweze kupata video zetu moja kwa moja kwenye simu yako pale tu tunapokuwa tumezipeleka mjini YouTube. Yes. So, twende moja kwa moja. Leo hii nataka niongelee uhusiano wa karibu uliopo kati ya tabia zetu na mafanikio, au tabia na mafanikio yetu. Sawa? Sasa jambo la kwanza ambalo tunaweza kusema kwamba umuhimu wa kuwa na tabia njema kwenye maisha yetu ili tuweze kuyapata hayo mafanikio. Kwa nini? Umuhimu wa kwanza ni kwamba tukijenga tabia njema basi tutaweza sana kuimarisha mahusiano. Jambo la mahusiano sio jambo dogo la kusema kwamba labda sijui mimi na mke wangu au huyu na mume wake, huyu na no. Mahusiano yote kwa ujumla wake, kwa maana kwamba wale watu ambao tunaamiliana nao kila siku, tunafahamiana nao, tunahusiana nao vipi, basi hayo mahusiano yatakuwa bora zaidi. Mahusiano yanaenda mpaka kwenye watu wapya tunaokutana nao. Watachagua nini baada ya kukutana na sisi? Kuendelea kufahamiana na sisi, kuendelea kujuliana hali na sisi, au baada tu ya kuonana wataamua kukatisha mahusiano hayo. Kwa hiyo hii yote huenda ikapelekea kwamba mahusiano yanapokuwa mazuri, hata watu wengine kukufikiria, kukupatia fursa, kukufikiria, kukuunganisha wewe labda katika vitu ambavyo wao wanafanya, ndio mahusiano mazuri nayoyaongelea kwamba ukiwa umejenga tabia nzuri kwenye maisha yako ni rahisi zaidi kuweza kutengeneza au kuboresha au kudumisha mahusiano mazuri na watu wengine. So hilo ni jambo la kwanza. Kitu cha pili ambacho nimekuandalia ni kuweza kujenga sifa nzuri. Tunasema tabia njema husaidia sana kuunda sifa nzuri katika jamii. Watu wenye tabia njema mara zote kwanza huwa ni mfano bora sana, na huwa wanatolewa mifano na watu wengi zaidi. Unakuta hata wazazi wengine huthubutu kuambia watoto wao kwamba kwa nini mnakuwa hivyo? Kwa nini msiwe kama fulani? Japo kisaikolojia hii sio nzuri kuambia watoto kwamba kwa nini msiwe kama mtoto wa fulani, inawavunja nguvu. Au ndani ya watoto kwenye familia, labda familia ina watoto watatu, unakuta wawili wanaambiwa hivi, nyie mbona mnakuwa wajinga hivi? Kwa nini msiwe kama mwenzenu? Mwenzenu yuko hivi. Italeta sense of competition kwa ubaya, yani italeta mashindano mabaya, au italeta ile kuona kwamba mmoja anapendelewa, anasifiwa, mimi naambiwa vibaya. Kila mtu anahitaji kupewa kauli zenye kumpatia, yani kumuinua, kauli zenye kumpa mtu moyo, kumfanya kwamba hata kama kuna jambo baya anafanya aone kwamba naweza nikabadilika, naweza nikafanya vizuri na mimi pia, sawa. Kwa hiyo tunarudi kwenye topic yetu kwamba mtu mwenye tabia njema siku zote atajenga sifa njema kwa jamii, kwa sababu tabia njema zinaonekana ni kama taa, yani watu watakuwa wanaona msa fulani yuko vizuri vitu. Kwa hiyo utapata sifa nzuri maeneo mengi, na inaweza ikaungana na ile ya kwanza moja kwa moja kwamba mahusiano yako yatakuwa mazuri. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kuendelea kuvuna fursa nyingi tu ambazo zinakuwa zinatokea hata usipokuwepo, kwa sababu watu watakufikiria wewe moja kwa moja, sawa. Kitu kingine, inajenga sana kujiamini. Ukiwa na tabia njema kwenye maisha yako itakujengea kujiamini, kwa sababu vile ambavyo wewe unajipresent kwa watu na vile ambavyo watu wanakuchukulia ni kitu ambacho kwako kitakuwa kitu cha kawaida, wewe utakuwa ushazoea kwamba watu siku zote wanakuheshimu wewe. Kitendo cha watu kukuheshimu wewe inakujengea confidence, inakujengea kujiamini kwa namna fulani hivi kwamba hata hii idea mpya au hili wazo jipya ambalo nataka kwenda kuwaambia wao watalipokea tu kwa mikono miwili, au hata kama hawajalipenda watanijibu tu vizuri au watarekebisha kwa heshima. Kwa hiyo inakufanya hui na ule uoga wa kuona kwamba sijui watakubali, sijui watakataa, sijui watanionaje. No, kwa sababu umeshajenga tabia nzuri kwenye maisha yako siku zote na watu wanakuheshimu, unakuwa na confidence. So ni chanzo cha kujiamini pia. Chukua hiyo na itakusaidia sana. Na jambo la nne ambalo ni ishara tosha kwamba tabia njema zinaweza zikakufanya ukawa mtu wa mafanikio zaidi ni kwamba tabia njema inaweza ikakufanya ukafikia malengo yako kwa haraka zaidi na vile ambavyo ulikuwa umeyakusudia. Tabia njema zipo nyingi sana. Utapokuwa unadumisha tabia njema kwenye maisha yako, kuna tabia kama uvumilivu, tabia kama kujituma, tabia kama nidhamu ya hali ya juu, Tabia hizi huwa zinaleta mchango mkubwa sana katika kutimiza malengo. Tunafahamu malengo ni kitu ambacho watu wengi wanaweza wakajiwekea, lakini tabia pia inawaangusha kwa sababu wanashindwa, hawana tabia nzuri ya keep up na lile lengo walilojiwekea ili waweze kulifikia. Vitu vidogo vidogo tu, labda kujituma kama kuamka asubuhi, kujituma kuwa diligent, kuwa mtu ambaye yani una nidhamu katika mambo mbalimbali unavyodili na watu. Mtu anashindwa, anaanza kukosana na watu, anajibu watu vibaya. Umeanzisha biashara mwenyewe, unaanza kutukana wateja wako mwenyewe, unawajibu vibaya, unatarajia nini? Ina maana itakuwa vigumu sana kufikia yale malengo au mafanikio, yani malengo au ndoto ambazo umejiwekea wewe. Kwa hiyo tabia njema nzuri mara zote ni usafiri wa haraka kuelekea kwenye kutimiza malengo. Chukua hiyo. Kingine nimekuandalia ni kwamba tabia njema pia inaweza ikakufanikisha sana katika kuwa na afya ya akili na mwili iliyo stable kabisa yani. Kwa nini? Kwa sababu tabia njema inaweza kuathiri afya ya mwili na akili, kujitunza, kujijali na kutunza pia hata namna ambavyo unafikiria. Tabia njema inaweza ikakufanya, kwa mfano, ukaamua hata badala ya kuwa unaenda kupiga sehemu makelele au kupiga stories zisizokuwa na maana yoyote, unaona kwamba ngoja nichukue kitabu nisome some hapa niongeze maarifa kidogo. Unaona, hii ni tabia njema, ni katika tabia njema. Watoto mnaosikiliza au vijana mnaoangalia sasa hivi kwamba moja katika tabia njema ni kujisomea na kusoma pia. Kwa nini? Kwa sababu itaongeza maarifa zaidi. Utakapokuwa unaongeza maarifa zaidi, ni rahisi zaidi kuweza kuboresha afya yako ya akili. Lakini pia katika kutunza afya yako huongeza hisia ya furaha na ustawi. Yaani ukiwa unatunza afya yako vizuri, sasa kwa vile vitu ambavyo umejifunza na unafahamu jinsi ya kutunza afya yako ya mwili, inaongeza sana hisia ya furaha na ustawi. Kwa hiyo tunasema tabia njema pia ni chanzo cha afya bora ya akili na mwili. Chukua hiyo. Na kitu kingine tena, viko vingi sana. Inaweza kuathiri mazingira. Nikisema kuathiri mazingira, sio kwamba mzee ukiwa na tabia njema unaweza ukafanya mvua inyeshe au leo kuwe na baridi sana. Hapana. Kuathiri mazingira kwa maana kwamba unaweza kuathiri watu wengine wanaokuzunguka au watu wengine wanaokuona. Tunasema good habit au good behavior is contagious, kwamba tabia njema inaweza ikaambukiza watu wengine pia, wakawa wanapenda kuwa kama wewe. You see? Yani sio miondoko kwa maana mwendo unadunda hapa, yani mwenendo sawa wako wa maisha, the way ambavyo unazungumza, the way ambavyo unafanya vitu vyako kwa mpangilio mzuri, unaweza kuwaathiri sana watu na wakaamua kuwa kama wewe, kwa sababu hakuna mtu asiyependa matokeo mazuri kwenye maisha yake. Kwa hiyo ili uwe mfano bora, wakati mwingine ni vizuri sana kuanza na tabia njema. At least unaweza kuvutia watu wengi zaidi na kwenda vizuri zaidi. Alright. Na kingine, itakusaidia sana kuacha alama. Hili ndio la mwisho. Utaweza kuacha alama bora kwenye maisha yako kwa sababu nimezungumza vingi vingi katika nilivyovizungumza moja kwa moja vinaonesha kwamba wewe utakuwa ni mfano bora wa kuigwa, utakuwa ni mfano mzuri wa kufuatwa, si ndio? Kwa hiyo utaweza sana kuacha alama kwa vizazi ambavyo vinakuja, kwa sababu mambo yako yatakuwepo yakisemwa, watu wataambiwa hadithi zako, watasimuliwa, wataambiwa bwana alikuwepo fulani, bwana alikuwa akifanya hivi na hivi, unajua mida kama hivi alikuwa akiamka, ratiba yake inakuwa hivi na hivi na hivi. Wanaosikiliza wanakuwa wanapenda kwa sababu wanavutika na zile story. Kwa hiyo huenda wakawa wafuasi wa yale ulikuwa ukiyafanya kwa sababu ni mazuri, watu wakayafuata, ukawa na wewe umeacha alama utakapoondoka hapa, isiwe kama watu wengi ambao labda watakuwepo tu hapa wamepoteza tu muda, wamekuwepo hapa kupoteza muda. Sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kitu gani kizuri umejifunza kwenye somo la leo? Tafadhali niambie hapo chini, na somo linalofuata litakuwa ni somo lenye mwendelezo. Pia tutaangalia kitu kingine kuhusiana na tabia na mafanikio yetu. Till next time, bye bye.